Nimefuata masharti kama alivyosema.
Maana nimekwambiaje ndugu yangu, safari hii tunaenda kumaliza kila kitu yani.
Jini, sikilize, lazima nikuhakikishie hili jambo kwa sababu tunaenda huko, sitaki nje kulaumiwa kwa mara ya pili.
Dada, mbona kama uko sawa?
Kiukweli siko sawa mdogo wangu, yaani moyo unaniuma, yani nina wasiwasi.
Wasiwasi au unahisi kuwa Dapejo akijua kuwa ni mtoto wake hatorudi mikononi mwako?
Huenda na hicho kinachangia, lakini moyo wangu tu unakosa amani, yaani sielewi, sijui, nakosa tu amani, moyo unaniuma.
Pole dada yangu. Basi jaribu kuwapigia simu. Ukijifanya kuwa unawasalimia, labda kuna kitu hakiko sawa.
Hapana, hii hali imenitokea tangu jana.
Au ni pressure, uende hospitali ukapime. Au kama una wasiwasi ni kuhusu mtoto, basi twende tukamfuate.
Hapana, hii hali imenitokea tangu jana, na nilimpigia Pejo nikaongea naye, kila kitu kiko sawa. Hata nyumbani niliongea nao pia wako sawa, lakini moyo wangu unashindwa kutulia, sijui ni kwa nini.
Karibuni jamani, nilikamisi ya kakatoto.
Hata si pia tulikumisi.
Kweli? Haya, sasa twende tukale pale, maana leo tumeandaa chakula kwa ajili ya
Oh, umefika?
Nimefika.
Mwa.
Alikuja bibi.
Umefurahi mwenyewe.
Zaidi ya furaha. Asante.
Hamna shida.
Zoe yuko wapi?
Ah, Zuu kuna kazi nimempa kule nyumbani.
Sasa mbona mnaongea mmesimama? Karibuni tukapate chochote kitu. Eti karibuni, mbona mtu kaja anaona mnaongea
Ah, ndo kwanza tumefika.
wewe. Hem, twende tukakae tupate chochote kitu bwana.
Leo mama nimeambiwa nipike vyakula hivyo. Kuna mtu kaniambia nipike vyakula hivyo. Utasema kama tunaenda kulisha sijui mtaa mzima kwa ajili ya malaika wetu.
Maana hii ndio furaha yako kama nakuona.
Asanteni jamani kwa kumchukulia mwanangu kama malaika. Ah, ni raha sana.
Usijali, mwanao ni mwanetu pia jamani.
Kwa kuwa nyinyi mnaelekea mezani kula, acha mimi nikacheze na mtoto ndani kidogo.
Lakini sinaenda naye mimi. Mimi nilimisi sana.
Mimi nilimisi pia bwana. Nyinyi si mnaenda kula pale?
Jamani, jamani, kabibi kaswiti.
Sasa mimi ngoja niwaache kidogo niwakimbie, ni
Oh
Kwa nini jamani?
mwaizi kule.
Lakini tumeandaa chakula kwa ajili yenu eti.
Ah, usijali. Kazi nilompa Zuu. Hey, bila mimi kusimamia hatofanya.
Nimepika leo, yani nimepikishwa leo na mtu fulani. Usipokula.
Naelewa kipenzi. Ila usijali, siku nyingine nitakula, niko kwenye haraka sana. Yaani bila kumwoa yule cha kudeka, hamna kitakachofanyika. Mimi niko kwa ajili yako bwana. Sawa.
Asante.
Aya, mbaki salama.
Asante.
Au kama una wasiwasi ni kuhusu mtoto, basi twende tukamfuate.
Moyo wangu hauna amani, nakosa utulivu.
Sikiliza, hebu tulia kwanza. Sidhani kama anaweza kumfanya kitu kibaya.
Anafanya nini ni mtoto chumbani masaa yote hayo?
Au twende tukasikilizie pale.
Akitukuta
Hilo nalo neno. Basi tutulie kwanza. Mimi sidhani kama kuna baya litafanyika.
na iwe hivyo, Mungu amwepushe mwanangu, iwe hivyo. Naogopa mimi, na hofu.
Amina.
Naomba mtoto.
Acha sasa nikacheze na katoto chumbani. Au unasemaje?
Jamani.
Nini tena?
Mimi nilimisi sana ujue.
Haina shida, nitakurejesha tu maana hata mimi nilikamisi pia.
Naomba niende naye. Hata hivyo mimi na subiria na msubiri. Naomba tukacheze naye. Tukacheze naye tu.
Kwani kuna shida yoyote mimi nikiondoka na mtoto jamani?
Hamna tatizo.
Niache nikakae nako kidogo. Na kwa kuwa mimi naondoka muda si mwingi, nitawaletea, nitakuja kukaa nako. Au unasemaje? Chuchuchu chuchuchu jamani.
Karembo, mashallah. Kazuri. Kazuri. Ili ukimaliza nicheze na mtoto wangu.
Nikabebe taratibu. Maana si unajua tena sina experience ya kulea.
Ndio ukashike vizuri sasa. Ufanye upato wa kwako
Wa kwangu.
ili ujue namna ya kubeba. Inshallah.
Ehe. Vipi? Naendeleaje hapa?
Tuko poa. Vipi wewe?
Safi.
Mtoto?
Katoto nimekalaza chumbani kule na ya chumbani kwenu.
Chumbani kwetu.
Nikachangamfu sana, yani toka nakachukua kwa dada yake Aisha, kamechangamka kapo vile vile mpaka kamelala.
Kale katoto ni kachangamfu sana. Yaani siku zote mimi ndo maana nakapendaga. Nakapenda kale katoto, yaani ukikaa naye uboreki.
Lakini pia mimi natoka, si nilishakwambia kuwa G karudi.
Nakumbuka.
So nahofia nisije nikamchelewesha.
Sawa, lakini usiharibu promise.
I promise you sitafanya tofauti na nilichokwambia.
Sawa. Safari njema.
Baadaye. Haya.
Mtoto yuko salama. Mwangalie anaenda wapi?
Ikifika saa 6 mtoto anatolewa kafara. Je, tunaweza tukawahi huo muda?
Yaani mtoto mwenyewe ndio huyo huyo mmoja. Kiukweli kabisa yani sina hata wa kusingiziwa. Kwa hiyo naomba ujitahidi sana kiukweli. Naomba ujitahidi kabisa yani angalau mimi nipate msaada kutoka kwako. Sababu kafara yenyewe wanamfanyia leo leo. Leo ndo wanamfanyia kafara. Kuna kuomba yani ustazi, saidie.
Una mawasiliano ya mtu yoyote nyumbani kwa mtoto?
Nina mawasiliano ya huko pia.
Basi mpigie simu umuulize kama kalala au yuko macho. Kama kalala amwamshe, na asipoamka umwambie achukue chumvi ya mawe aikoroge kwenye kikombe au glasi, amwagie maji mara tatu, huku akisema amka, amka mara tatu.
Tulia mwanangu, naomba utulie. Haya mambo yatakuisha tu.
Na kama asipoamka basi fanya kama nilivyokuelekeza, mpigie simu mwelekeze.
Sawa.
Maoka, mmefika salama? Vipi? Mmempata nani? Ustazi au mganga? Maoka. Asante Mungu. Bora imekuwa hivyo. Mungu ni mwema. Asante Mungu. Kwa unavyoona tunaweza kumwokoa mtoto. Hayo tutazungumza.
Huu sio muda wa kuzungumzia hilo swala. Ngoja tulimalize hili kwanza.
Peju ameshaondoka.
Ameondoka. Sijui anarudi saa ngapi Mungu Baba.
Lakini Peju, unajua hapa sio salama kwa mtoto. Kwani tusiondoke?
Naelewa hii sio sehemu salama kwa mtoto, lakini hatuwezi kuondoka. Tunaweza kuondoka hapa, yeye akarudi asitukute, akahisi tumeusoma mchezo wake, na anaweza kututafuta akatupata popote tunapoenda. Hatuna uwezo wa kumzidi yeye kama anatumia uchawi.
Sawa. Lakini sasa tunafanyaje?
Hapa cha kufanya, tumlinde mtoto, tuhakikishe tuko naye muda wote, alafu pia tumsubiri arudi, tujifanye kama hatujui kitu kinachoendelea. Sawa?
Sawa, ni wazo zuri. Lakini sasa hapa cha kufanya inabidi leo tulale wote.
Nashukuru sana. Nashukuru kwa kukubali kulala na mimi. Na nitakuomba usiniache, maana naogopa. Na ubaya zaidi sijui anarudi saa ngapi. Kama ulivyosema kwamba wamesema wanafanya leo, sijui itakuwa saa ngapi.
Na sio kulala, yani tuoge, tukae macho usiku mzima ili tuweze kuhakikisha mtoto anakuwa kwenye hali ya usalama.
Lakini mimi nilikuwa natamani kwenda kuangalia chumbani kwake, nijue alikuwa anafanya nini na mtoto. Wewe uhisi kitu?
Hiyo iko sawa.
Haina shida. Nitaoga. Najua tumehangaika sana tokea asubuhi, lakini tunapeana zamu. Wewe nenda kaoge sasa hivi, mimi naenda kuangalia chumbani kwake. Subiri usitoke, niende kaangalie, alafu na wewe utakuja uoge, tunapishana sawa?
Sawa, hamna shida.
Nisikilize kwa makini sana mwanangu. Hii sehemu unakupeleka hii sasa hivi ni sehemu ambayo matatizo yako yote yanaenda kuisha. Ni mtaalamu ambaye mimi namuamini, ni mtaalamu bingwa. Angalizo, tusikosee masharti. Yaani atakachokuwa nakwambia niko iko wewe unatakiwa kufanya. Sawa ndugu yangu?
Ji, ujue mimi nakuelewa sana. Nakuelewa unachokiongea, lakini hili jambo naona kama linanitumbukia nyongo ndugu yangu. Linanikatisha tamaa sana. Linanipa stress pia. Nashindwa kulala, nashindwa kula kwa sababu ya jambo hili. Kinachotakiwa hapo inabidi tupate mtu aliyenyooka. Ji, inabidi tupate mtaalamu aliyenyooka. Ili jambo letu ni zito kwa namna moja ama nyingine.
Nikutoe hofu kwa sababu taarifa zako zote anazo. Nishamwambia kuhusiana na swala lako lote. Hata swala lile la mtoto. Kila kitu ataenda kutuelekeza huko. Umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nikutoe wasiwasi, nikutoe hofu. Swala linaenda kuisha. Yaani huyu ni mtaalamu bingwa, matatizo yako yote yanaenda kuisha. Sawa ndugu yangu?
Usije ukaleta mtu kama yule wa mara ya kwanza, mtaalamu wa mara ya kwanza amekuja na mambo mengi ji, amekuja na mambo mengi kinoma.
Yeah.
Kaja na kaanza na swala la chizi. Bidi pate chizi, aingie huku, atoke huku, tukamtafuta chizi na nikafuata masharti kama anavyosema. Unanisisitiza nifuate masharti, lakini mimi sidhani kama ni mbovu wa kufuata masharti kiasi hiko. Nimefuata masharti kama alivyosema.
Maana nimekwambiaje ndugu yangu? Safari hii tunaenda kumaliza kila kitu yani.
Ji, nisikilize, lazima nikuhakikishie hili jambo kwa sababu tunaenda huko, sitaki nje kulaumiwa kwa mara ya pili. Kwa sababu mimi masharti nayafuata. Tumemtafuta chizi, tumemleta, tumefanya kama alivyofanya. Anakuja kutuambia yule mtu sio chizi.
Nishamhadisia kila kitu. Swala lako lote analijua.
Aya, mganga wako akaja masharti ya pili akatuambia tutafute mtoto mchanga, sijui tufanye kitu gani, sijui kitu gani. Nakumbuka nilifanya kila kitu. Tena kwa wewe ukinisaidia.
Kwa hiyo basi kinachotakiwa hapa kufanya, si tuenzetu, afu tukienda huko tena kumsikiliza yeye mwenyewe asemaje.
Nataka unihakikishie kwamba huyu wa safari hii amenyooka.
Mimi naamini tunafanikiwa. Naamini tunashinda hii vita. Sawa ndugu yangu?
Yaani hata akitaka anipike kwenye pipa, niambie bwana nimeweka pipa na maji nimechemsha, nimekamlia dawa, inabidi nikupike huko siku 3. Mimi niko tayari kupikwa hata wiki nzima.
Si ndio?
Niko tayari, lakini mtu awe amenyooka. Sio mtoto, sijui mchizi, alafu mzee.
Tom bwana.